Kusanya kusanya ikakuwa ni Nafikiri wewe ni mwalimu mzuri wa Kiingereza. Soma ile karatasi yake kama hiyo.
Karatasi gani? Nimeitupa.
Sasa nikuogopa.
Karatasi ni hii. Iko faint.
Hebu tuone. Itakuwa ndio hiyo, lakini labda wewe tazame kwenye kipimo humo. Unaweza ukafungua ukachukua karatasi afu ukarudisha. Tizame ndio hiyo au vipi?
Ndio hii.
Ndio hiyo.
Eh.
Na hiyo iko fenti vile vile.
Eh. Nafikiri ndio aliyozitoa. Na ile nyingine nilipokuwa nilikuwa inaonekana vizuri. Ile kipimo cha mtu. Ile nijaribu kuisoma.
Si mnakuwaga na mawani walimu? Au wewe bado hujaanza kuvaa mawani?
Ah, mimi nani naona sema mwanga, kama kuna mwanga vizuri naona sina shida.
Ah.
Eh.
Umeweza kubahatisha kuonaona kidogo? Kitu gani umekiona?
Hapa the specimen cannot be.
Nenda sehemu kwenye, tafuta sehemu ya maji na damu.
Nimeiona.
Maji ni kiasi gani, damu kiasi gani? Ndio swali langu la msingi tu, ili turudi huko kwenye vipimo.
Nimesema ni drop. One drop.
One.
One drop.
Na damu.
Hizo procedure ndo kuziona sasa. Anasema oh, through one drop of what buffer.
Okay, sasa labda ukipata muda utasoma. Ukipata muda nyumbani unaweza ukatulia ukasoma. Sasa sogea hapa kuna kipimo. Kipimo cha kwanza tuliweka namba 1. Sawa, nikwambia tupime tena. Hii hapa niliweka tonye 2 za maji. Hii nimeweka tonye 1 ya maji. Tizama hivi vipimo viko sawa? Sasa mbona vipo kwa kishindo hivi jamani?
Umesema
Hujanielewa mwalimu?
umeongea neno la mwisho ukaangalia simu.
Yasema tizama hivi vipimo viko sawa?
Hivyo nimevielewa vizuri dokta.
Viko sawa?
Hiki nimeniambia ni namba 1 na hiki namba 2 kinaonekana. Hapa umeweka madone mawili ya maji. Hapa umeweka done moja.
Majibu yake yako vipi? Mimi narekodi huu ushahidi mwalimu.
Oho. Yaani najaribu niangalie vizuri.
Vipi na vile. Sisogee tu hapo.
Hiyo moja inaonekana kidogo kwa mbali. Hii nyingine imepotea kidogo ingawa inaonekana kwa mbali.
Sasa swali linakuja swali moja tu hapa. Sawa. Linakuja swali moja. Kwa mujibu wa maelezo yako nakumbuka zamani kipindi cha nyuma ulisema ugonjwa umekaa nao takriban miaka 10 na kitu. 14 nafikiri. 14 au 10 na ngapi?
No, no. Almost miaka 10, 10, 9, 10.
Lakini 10. 10.
Eh.
Okay. Tuchukulie miaka 10. Tuchukulie miaka 10. Na kwa mujibu wa kauli yako mpaka sasa ni mwaka mmoja umepita bila kula dawa au ni miezi 9 au 8?
Tangu nilivyoanza hizi mwezi wa 11 tarehe 5 mwaka jana.
Hadi leo.
Yes, mwaka mmoja.
Ni mwaka. Ikiwa tuhukumu kwa mujibu wa kipimo ndo labda maambukizi yanaanza, au tukiwa tukihukumu kwa namba 1 ndio wiki, yani yana wiki 1 au 2, tutakuwa tuko sawa au hatuko sawa? Bahati nzuri naongea na mwalimu, maana mimi sasa ni mwanafunzi, wewe unaweza ukanielewesha sentence. Hapa sentence hii utakiwa usome.
Yaani maambukizi ni kama yana wiki moja.
Tuchukulie kwa cha kwanza, tuchukulie cha kwanza maambukizi yana wiki 1.
Kipimo cha kwanza.
Tuchukulie cha pili ambayo nimeandika namba 1 namba 2, maambukizi ndio yameanza labda leo au jana. Tutakuwa tuko sahihi? Yaani nikichukulia wewe una maambukizi ya wiki kwa mujibu wa kipimo, nikachukulia una maambukizi labda yameanza leo au jana au siku 24 au siku 3 au 5 ndio unaanza kupata dalili ya maambukizi. Kwa sababu mimi natizama hapa mstari kimvuli cha positive, naona damu bado iko chafu kwa sababu haijasafika vizuri, ikabaki weupe. Sawa, kuanzia mwanzo hapa mpaka hapa mpaka mwisho, mstari unaotambulisha kama huu hapa mmoja ndio umejitokeza vizuri, huu umejitokeza vizuri.
Sasa kwa mimi uzoefu sina, sijui akiwa anaanza inaonyeshaje, ikiwa ndo yana wiki inaonyeshaje, maana nashindwa kujibu ndio au hapana. Sijawahi kufanya nani huo research.
Sasa mimi ningefanya hivi, mimi ningekushauri jambo moja. Mimi naweza nikasafiri wakati wote, sina hakika. Ndio nilikuwa naongea na jamaa zangu hapa wa nje kutafutia hoteli na nini. Mimi ningekushauri mambo mawili. Jambo la kwanza, hebu jaribu kutafuta kipimo ambacho kinaonekana hichi ndio kinasema ukweli kabisa. Yaani hichi jamani, da 100%. Lakini mimi binafsi naamini hichi. Lakini sasa wewe na watu wako na jamaa zako, hebu jaribu kutafuta kipimo hasa. Kwa sababu mimi nataka niitumie hii video kuiambia dunia kuwa tumeweza.
Sa
Lakini sasa wewe jaribu kutafuta upande wako. Lakini mimi nataka nirudie tena kupima, lakini mchana, isiwe saa hizi. Saa hizi kichwa changu kimechoka. Tafuta siku ndani ya hizi siku.
dokta, kinapima kichwa, kinapima kipimo au labda ushauri.
Mimi nikishafika nimeshaona, mimi si ndo kazi yangu hii. Nimeshaona kuna muda fulani kipimo kimoja hapa 10,000 dadangu, ukiweka viwili hivi ni 20. Sasa mimi napenda kupima kwa jinsi research ninayofanya, nikianza saa 3 mpaka saa 10 sipendi niendelee zaidi hapo. Sipendi niendelee zaidi hapo.
Kupata hivyo vipimo ndo mtihani.
Lakini si mnafundisha watoto wakubwa jamani, si mnazungumza na wakubwa, labda wenzetu wanapima.
Dokta, hivyo sio vitu vya kuongea na kila mtu. Yaani
Si unaambia una ndugu na rafiki, maana sio
nani sasa nitaanza kumwambia hiyo habari? Yaani kwanza naanza kufikiria nani nitaanza, maana
unajua kwenye story kama leo nilikuwa napigiwa habari ya waziri mmoja alikuwa ananizungumza kwenye vikao vyao huko. Kuna mmoja akaenda Marekani kutibiwa, akarudi mambo akawa sio. Sasa kwenye kuzungumza zungumza akamwambia, kwa nini usiende kwa Msigwa, yuko hapa hapa? Au ndio ile hatuamini paka. Lakini mnaweza mkapiga story, tunajua wakubwa wao wanawezekana labda wao wana vipimo ambavyo
sasa inategemea katika hilo kundi nililonalo ninampata yupi ambaye nitanani.
katika unajua kwa mfano watoto wakubwa si wanakuja kutembelea walimu, wanafunzi,
Wale watoto wakubwa ambao mimi najua,
ambao mnaweza mkaanza kupiga soga hivi, soga soga ikafikia. Sasa tunafanyaje sasa? Mimi siamini kama wewe ni positive. Kwa mujibu wa vipimo hivi, wewe umesema tuchukulie una miaka 9, tuondoe wa 10. Una miaka 9 ulikuwa unakula hizo dawa ambazo mimi naziita karanga. Umeacha huu leo mwaka mmoja. Ungerudi? Na mimi nakwambia soma, maana nakwambia usome nini? Ukiweka tofauti na kipimo na mwongozo waliotengeneza kipimo, inawezekana ukapata majibu ambayo wewe ukawa umekosea. Kwa sababu hata yeye kipimo chake atakwambia umefuata zile taratibu ambazo yeye kaandika. Ina maana ukikeuka zile taratibu ambazo yeye kaandika, utakuwa wewe umekosea kupima. Kwa kipimo hichi, kwa mtazamo wangu sasa, kwa sababu nimechoka, ndio maana nasema labda nirudie kupima mchana kukiwa kweupe, hii saa 11 labda macho yameshaanza kusinzia kwa sababu ya kupima pima watu wengi. Leo nimepima watu wengi sana. Mimi naomba nirudie tena kupima mchana, lakini naomba kipimo hichi mimi nikitumie kuongea na wanahabari, kwa sababu sio kuweza huku, huyu ni mafuriko haya.
maana mimi. Kwa hiyo hapo tuna conclude nini kwanza, tumalizie na conclusion,
Mimi ningeshauri.
kwa sababu umeniuliza swali hatujua, sijaweza kujibu.
Mimi kwa mtazamo wangu mimi sipendi kuweka mimi sana. Kwa sababu wewe una mtazamo wako, mimi na mtazamo wangu.
Wewe una macho yako yana nguvu ya kuona na mimi na mtazamo wangu na nguvu ya kuona. Swali langu mimi ni moja tu. Mimi siji kwako wala kwako sipajui. Wewe ndio unaniambia mimi Msigwa, mimi simezi dawa huu mwaka, si ndio? Haya, tunatarajia kama umezi dawa huu mwaka, hawa waheshimiwa waendelee kuwa wingi. Ulinitumia idadi wako sio 80,000 na kitu. Sasa kama ni 80,000
Nimepima. Yeah.
ni virus wengi.
Virus wengi.
Kwa nini damu haiprove hilo?
Mimi siku nimepima mara mwisho na wewe ikanionyesha negative ni tarehe 1 mwezi wa 5. Alafu nikaenda ile kupima tena pale hospitali ilikuwa tarehe 12 kama sikosei mwezi wa 6. Kwa hiyo ni kipindi cha mwezi mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo ule mwezi mmoja wakachukua damu yangu, walinipima kabisa na kipimo hiki cha kwao, sio cha giki sasa, cha kwao, ikasoma positive. Kaniambia damu ni positive, lakini tumechukua nini? Kipimo kwa ajili ya CD4 na viral kitatupa majibu ya mwisho.
Na viral load.
Kwa hiyo nilivyoenda nikuta viral 87,500 na CD4 217. Ni the question, jiswali likaja kwangu. Nimepima na dokta tarehe 1 mwezi wa 5, nimepima na wao tarehe 12 mwezi wa 6. How comes ndani ya mwezi mmoja na viral wengi kiasi hiki, wameshazaliwa wengi kiasi hiki? Hilo swali lilikuja hapo. Unaona, lakini pia nakumbuka tulikuja tukapima tena, ikaonyesha positive. Wakaniambia rudia tena wewe mwenyewe, ikaonyesha positive. Nikaenda nikatumia ile dawa, ingawa ile dawa kwa mimi sikuwa nimeitumia, yani nijiridhishe. Ukaniambia tumia tu wiki moja, nikasema mambo ya kutumia dawa wiki moja afu unapima na hatupataki majibu kwa staili. Nikasema ngoja nijipe muda kidogo niitumie afu nione kama nikipima inakuwaje. Kwa hiyo nikatumia kama wiki mbili, nafikiri wiki mbili. Sasa nilichokuja kuendelea baada ya kuona wananiambia na viral wengi, nilichokuja nikabadilisha dozi yako ile. Wewe uliniambia nitumie asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Nikasema ngoja nipige mara tatu. Unaona? Nikapiga. Kwa hiyo dozi yangu sasa inaenda tangu nilipotoka pale hospitali, dozi yangu ni mara tatu kwa siku. Kwa hiyo napiga asubuhi, napiga mchana, napiga tena jioni. Unaona?
Sasa hapo mwalimu unashindwa kunithibitishia mimi kwa sababu gani? Na sio mtu nakata simu yake asikii. Kwa hiyo tuseme hii niliyokupa ndio imefanya hivi.
Sasa dokta, hapo mtihani unakuwa ni mgumu kwa sababu gani? Ningekuwa nimemeza vile vidonge na mimi nilisema kabisa ili nipate nikoje ARV kwanza nizeke, sababu alinipa kabisa nimeze, wanaenda kunipima tena tarehe 18. Nikasema siguse ARV kwanza, acha niendelee ninywe hii dawa, niendelee nione dokta naye atapata majibu gani. Kwa hiyo siwezi jua sasa katika hicho kipindi changu tangu ni kwamba tu kwa sababu hapa kati tulipima nafikiri cha mwezi wa 6 mpaka hapa kati ni ndo hivyo vidudu vilikuja kutoweka, maana umenipa dawa nyingi hapa kati. Sijui kama unakumbuka.
Wamekupa dawa nyingi?
Umenipa ya kunywa, umenipa tena nyingine ya kunywa, nimekunywa nimemaliza, wakanipa ya unga, nilikuwa natumia, wakanipa hili nyingine na hii. Kwa hapa kati umenipa dawa nyingi nyingi. Sasa siwezi jua majibu ya mwezi wa 6, vipimo vya mwezi wa 6 na mwezi wa 12 versus.
Mimi wewe unarudi lini hospitali?
Bado.
Mpaka tarehe ngapi? Au mwezi?
Kurudi hospitali kwa ajili ya wameniambia nirudi ndani ya tarehe mwezi mmoja. Tarehe 18 narudi hospitali mwezi huu.
Okay.
Wanataka wacheki CD4 na mimi sijanywa dawa zao.
Sasa tufanye kitu kimoja. Nisaidie mimi kitu kimoja. Kwa mtazamo wangu, nisaidie kitu kimoja. Mimi nitakupa hichi kipimo. Hichi kipimo uende nacho hospitali. Kete usione kama kuna reason, lakini labda unaweza kusaidia. Wachukue damu waweke huku na kule, alafu tupate hayo majibu ya kipimo chao na kipimo chetu, tuamini kipi na damu ndio hiyo. Kwa sababu kwangu mimi kusema wewe positive, unajua nimezidisha mpaka dakika 20 kutafuta huu mstari wa hichi kipimo cha kwanza, cha pili hakuna. Hapa.
Kuna msema na hata naweza nikakupa ng'ombe uendelee dawa kwa niaba ya kusafisha tu, lakini mstari angalau ungeinuka kidogo, basi tukaona huyu mtu labda maambukizi yake ni ya wiki. Sasa kuendelea hapa dakika 20 kwa mujibu wa kipimo, mwisho wao ni dakika 15. Mimi nimeongeza 5 za ziada, lakini bado naendelea kurekodi. Lakini bado kwa virusi wanaosema vilikuwepo, basi ingeongezeka basi hata kamstari kadogo ambao kanachora.
Virusi vikiwepo ina maana kamstari kanaonekana kidogo kwa mbali.
Kwa mujibu wa sayansi yao. Sasa ndo napata wakati mgumu.
Wale yani daktari, yani nikikwambia pale mjadala ulikuwa ni yani I wish ungekuwepo siku hiyo. Mazungumzo yalikuwa ni karibu lisaa moja. Nikaelezewa damu inavyopimwa, sijui inapelekwa kwenye mashine, maji wanaweka. Akaniambia lile ni drop, ni micro yani wanapima, ni tone tu moja ndio linasoma wadudu wote wale. Akaniambia sasa imagine hilo tone moja linasoma wadudu wote hao tu ambao wana consider kama ni micro nini, I don't know. So nikamwambia micro najua ni kile tone kidogo. Sasa akaniambia what tuchukue sasa hao wadudu tuwazidishe na nani zako zote zilizopo mwilini, tutapata wadudu wangapi ambao wanao sasa hivi. Mjadala ukawa ni huo. Mimi nikawaambiaje kwa majibu haya, na mimi tangu mwezi wa 6 mpaka leo hii ningekuwaje? Akanipa sayansi na yeye. Of course ni dokta mwelewa, ni mama mwelewa, anasema yeye hapingi. Dawa sawa, dawa zipo anakubali kabisa na amepata wagonjwa wa namna hiyo wamepona kabisa. Ila changamoto yake inapokuja kwamba inapomsomea positive na huku inapoonyesha viral, anasema changamoto yangu mimi ndio iko hapa. Lakini swala la dawa najua zipo na watu wanapona na ninakubali kabisa.
Sasa ili kuondoa changamoto, kwa sababu wewe unatakiwa uwe huru.
Na mimi nataka niwe
Wewe unatakiwa uwe huru ili usiwe na mgongano wa kauli huku na huku. Mimi nasema kile kipimo sio sahihi kwa sababu tarehe zake haziendani.
Kile tulishakiacha dokta, tulikuja tena kupima, bashana na kile sasa.
Sawa.
Tulirudi tukathibitisha, ikatupa positive. Ukanipa dawa hapa kati. Unaona?
Nilikupima kwenye hichi hichi.
Ulinipimia hiki.
Kumbukumbu nacho.
Kumbukumbu sijui ninayo picha sijajua, sina uhakika.
So mimi ina maana kuweka hivi huwa natunza hivi. So ikitokea kama hivyo naweka alama zangu ambazo nitaenda nitatizama nitaona.
Tulipima wote ukaondoka. Nakumbuka.
Sasa tufanyeje ili tupate jibu?
Yaani hapa mchawi mkubwa ni nani? Ni viral load na mashine kupima viral load. Sasa viral load ndio ingetuthibitishia sasa mwisho. Na kule ile kupima viral load pala huwezi kunipima haraka hivyo.
Mimi ningeshauri labda tufanye kitu kimoja kama itawezekana. Tuchomoe damu yako ya kuangalia viral load. Tupeleke hospitali 3 au 2. Tafuta mtu ambaye unamwamini akuchomoe damu ajaze kwenye zile chupa. Moja ipelekwe Muhimbili au moja ipelekwe sehemu nyingine au pale. Halafu pokea majibu yale yote mawili. Kwa sababu
Na hiyo yenyewe nayo lazima nimpate mtu ambaye yuko kwenye hicho kitengo cha CTC.
huko sasa utakuwa unakwepa gharama. Si afya yako mwalimu, hela si za kwako unazitumia, kalipe official kama pale Lancet pale.
Yaani kupeleka
Mimi sipakubali, lakini unaweza ukaenda, mimi sio hakujui. Jamani, mimi nataka kupima viral load.
wapi hapo?
Lancet hapo Kinondoni. Halafu ukaenda Muhimbili, wanapima viral load pale.
Maana kuna maeneo wanapima
Na mimi sikubali nayo kwa sababu gani? Ni kama yule mama yangu wa Dodoma yule. Anaambiwa bwana virus wako hawa wamepungua, hawa hawaonekani hawa. Wakati mtu hatumii dawa. Na pale mimi nilishakwenda, kuna mtu mmoja tajiri mmoja, sasa jina lake alitoka Mwanza.
anaishi
Tukachukua damu yake, tukamwita daktari hapa, akaja akachukua damu tukapeleka pale. Mi nikaenda nikalipa 500,000 na wakanipa na risiti nayo mpaka leo. Majibu ya viral load yakatoka tofauti. Sasa kwa mimi ndio nilikuwa dhamana ile 500,000, lazimika mimi niende kwa ule bosi wa pale, nikamwambia hapa umetudanganya. Tukakaa kikao na wale watu, mwisho wakaniomba samahani. Sasa ndo nasema tunaweza tukawa tunapata mkonganyiko wa akili au kulingana mawazo. Mimi nafikiri jaribu kufanya wewe mwenyewe, ukishindwa kulipa keshi pale, jaribu fanya research ya kuonana na hawa watu wa nini wakupime, ili tuweze kupata uhakika wa hii kitu.
Mimi mwenyewe kwa mimi nionane na watu gani
Hawa watu wa maabara hao ndio wa bei rahisi, ukimpa 30,000 50,000 anaweza akakupima, lakini official kulipa ni 200,000, ambao wakupe na receipt ni 200,000.
ambaye kwa mfano nikienda Rabininsia sijajua kama wanapima viral load
Sijui, mimi najua Muhimbili ndio sehemu na pale nilipoenda,
na nani pale TMJ.
lakini ukishapata majibu tofauti, chukua kipimo hivi uende pale mwambie bwana, hebu niwekeni damu hapa, hisi cha HIV, weka damu hapa, weka damu hapa, afu tuone. Tutapata majibu ya viral load na tutapata majibu ya hichi kipimo. Mimi kwa upande wangu,
Mimi kwa mfano niende labda na hiki kipimo pale hospitali tarehe 18.
yes.
Niwaombe, jamani, mimi naomba twende kwa vipimo tena, tuweke cha kwenu na tuweke cha kwangu,
Tuone majibu yanatokaje.
tuone majibu. Ehe,
Good question. Hiyo ninaikubali. Hiyo nzuri.
ehe. Alafu tukitoka hapo sasa na yale majibu ndio tutashauriana what next.
Ehe, hapo sawa.
Watasema labda mi naona labda kwa sababu ya majibu haya na haya to prove labda kwa staili ile. Watachukua damu tena wakapime tena wao, I don't know. Lakini majibu yale ya kwanza ya hiki cha kwanza yatatupa at least nini picha ikoje, kwa sababu mimi nitakuwa na uhakika nimeenda na cha kwangu.
Picha.
Unaona?
Hiyo kidogo inaingia kichwani. Alafu tuone sasa kwa nini damu hapa inasema hivi, hapa inasema hivi, au kote imesoma sawa.
Ehe.
Kuna mambo mawili, kote kusoma sawa au kutosoma sawa. Alafu sasa tuanzie mazungumzo hapo.
Yaani baada ya kipimo hiki sasa ndo tutajua tunaendeleaje.
Ehe, nini tunafanya? Haya bwana.
Maana mavipimo ya viral load nayo yana gharama, na mimi sasa hivi nimetoka kwenye operation nimetumia almost 4M. Yaani sasa hizi
Yes, tatizo sio gharama, tatizo unapimwa kihalali.
alafu kupata uhalali nako ni changamoto. Na hata
Gharama sio mbaya, kwa sababu si afya yako bwana.
gharama sio mbaya, kama niko vizuri na hela sio mbaya, ila kwa haraka ambayo tunataka tupate uhakika.